Mambo mengi kwa sababu Matata alikuwa mshauri sana. Umri wake, mvi zake alikuwa anazitumia vizuri katika kazi zetu za sanaa. Na tulikuwa nafanya tunaelewana mara kwa mara kwa sababu ya huyu mzee. Maneno yake yalikuwa yana hekima sana kwa sababu mimi ni kijana, huyu ni babangu. Tuseme ni babu. Kwa hiyo sanaa ameanza kabla yangu mimi. Sisi sanaa tumeikuta. Hawa ndio waanzilishi na wengine tunawaona kwenye picha ndio waanzilishi ya sanaa. Kwa hiyo tumebahatika kwanza kuwa na umri kama huu kwenye sanaa. Ni wachache sana wenye umri kama huu, wengine vijana. Kwa hiyo tukipata bahati kama kuwa na mzee kama huyu, hii ni lulu ambaye siku ya leo mimi natembea kifua mbele kwa kujivunia kwa baadhi ya maneno alikuwa ananiambia au ushauri kwenye kazi hii ya sanaa. Kwa sababu kazi yetu ya sanaa unaiona tu kwa macho, lakini ina changamoto nyingi. Especially kukaa watu zaidi ya wawili kuwa pamoja kwa muda mrefu inahitaji hekima kubwa sana. Kwa hiyo huyu mzee tumeweza kupata hekima nyingi sana kupitia yeye. Especially mimi nilikuwa mtani wangu, rafiki yangu wa karibu, na tulikuwa tunakaa hadi kutembeleana majumbani kwetu. Nia na mazumuni kuweza kupeana ushauri. Siku mzee anaweza katoka tu akaja kulala nyumbani kwangu. Si kwa maana kwake. Siku naweza nikatoka mimi nikaenda kulala kwake. Si kwa maana sina kwangu, lakini ni upendo tu. Kwa hiyo siku ya leo inanivutisha hisia nyingi sana, kwa sababu hata mimi kwa umri wangu kuna watu ambao sijawaona kwenye sanaa. Naambiwa tu bwana kuna fulani fulani, hiyo nyimbo ya fulani sijawaona, kina Mwishe kina nani umeelewa, sijawaona. Umeelewa? Lakini siku ya leo nikija nikiangalia naona picha zao na wengine natamani niulize huyu ni nani, siwafahamu, lakini jina lao lipo linaongea kwenye tasnia hii lipo. Lakini siku ya leo namjua, kumbe huyu ndo fulani, ndo fulani. Kwa hiyo siku ya leo kiukweli nafarijika sana kwa vitu vingi kama ilivyojiita siku ya leo ni faraja, hata mimi ni faraja kwa sababu leo hakuna msiba. Tunaweza kusema hii ni sherehe ya kumbukizi ya kuwakumbuka hawa wa ndugu zetu waliofanya vizuri. Mwana bwana, kwa siku ya leo najisikia raha kuona picha zao. Naona mtu ukimwangalia kama mzee Matata kama anatabasamu na mimi hivi, lakini hayupo. Umenielewa? Kwa hiyo nimpongeze sana mwenyekiti Steve Nyerere wa Mama Ongea na Mwanao kwa siku ya leo, ampe umri mrefu wa mafanikio na kipato. Ili jambo au tukio kama hili alifanye mwaka hadi mwaka. Mimi nishaongea sana kwamba leo namuona mzee Matata, lakini akifanya mwaka ujao naweza kushangaa Mkwele naye yuko hapa. Umeelewa? Kwa sababu kufa ni lazima. Hata ufanyeje, uwe na hela, uwe tajiri, uwe bonge bouncer, lazima ipo siku Mwenyezi Mungu akikuhitaji atakuondoa. Hatujui ni lini, tarehe ngapi, wala siku gani.
Sawa, Mkwele, tukio hili lina maana gani pia kwa vijana ambao hawakuweza kushuhudia enzi za ufanyaji kazi wa hawa watu ambao tayari wameshatangulia mbele ya haki, ambao pia wana mchango mkubwa kwenye tasnia?
Kuna mambo mengi ya kujifunza, na wengine ambao walikuwa hawafahamu baadhi ya picha hizi au kuwafahamu watu wenye majina ambao wako kwenye picha hizi, naamini kwa siku ya leo watapata elimu tu, kwa sababu wengine watauliza huyu nani? Huyu wachana naye, huyu bwana alikuwa hivi hivi hivi, alifanya hivi hivi. Kwa hiyo hapa hapa ndani ya uwanja huu kuna elimu kubwa, na sio hapa tu, hata kwenye vyombo vyetu vya habari hili tukio ni kubwa sana. Watu watajiuliza mambo mengi. Umeelewa? Kuna watu wamezaliwa mwaka 2000 hawezi kumjua Marehemu Max. Umeelewa? Hawezi labda kumjua mzee nani, mzee Pwagu kina nani. Hawezi kumjua vizuri. Labda walikuwa wadogo, wengine hawajazaliwa. Lakini kwa siku ya leo, kwa tukio hili, hizi picha zinavyotembea kwenye mtandao, mtu anauliza huyu nani? Jina lipo linatembea kwenye vichwa vyao. Linatembea kwenye tasnia, wanaongelewa, wanatajwa, lakini mtu anashindwa kujua. Lakini siku ya leo ataweza kujifunza kwamba nani kumbe alikuwa nani.
Neno la mwisho kwa Steve Nyerere, lakini pia na kabineti yake yote ambayo imeweza kushiriki kuandaa jambo hili.
Mimi nasema Steve Nyerere, big up. Big up. Mimi napenda kumnongoneza kwamba hajawahi kushindwa jambo. Na huyu bwana tuseme sio na mizimu, mimi sashindwa kuelewa kwa sababu kuna muda mwingine anakaa tu na kufikiria jambo kulibuni na lakini linaleta kitu kikubwa sana. Yaani huyu bwana mimi kiukweli Steve ana IQ kubwa. Najua hawezi kupendwa na wote, lazima wengine watamchukia, lakini bado ana IQ kubwa. IQ kubwa ya kufikiria jambo fulani. Anajua kugusa roho za wanadamu. Nigusie wapi? Hivi kwa mfano mzee Matata au wengine wote naona kwenye picha zao ambayo ndugu zao hawapo hapa. Au hawajafikiria leo watawakumbuka ndugu zao. Leo hawakumbuki. Sio watawakumbuka. Lakini fikiria leo hao walikuwa kwenye picha hizi wanaongelewa kwenye mitandao yote. Yaani ni kitu ambacho kimeshika mitandaoni, ni hili faraja ya tasnia. Kila mtu anazungumza. Kwa hiyo hata ndugu zao nyumbani huko wanafarijika.
Wanafajirika kweli. Tunamshukuru Steve kwa siku ya leo kumuona ndugu yetu. Umeelewa?
Asante bro.
Asante pia.